Jambo. Amjambo tena. Bamama amjambo. Bananiuliza nini?
Heshima ya mwanamke
Heshima ya mwanamke ni nini?
Ni nini? Ndiyo.
Bamama munitege sikio, me abakutayarisha na makestion. Me sababu ni neno la Mungu itashuka kutoka kwa Mungu. Heshima mwanamke kwanza inatokanaka na hali ya kukua yake. Ni kusema hivi, tuko na maandiko matakatifu. Inabidi tuboneshe ile heshima ya bale ba mama ya mbele na heshima ya mama ya sasa. Mutanisamee ndatia linete kumacho juu macho aione mzuri.
haina maana. Nti.
Zetu wa kale juu inafaa kuongea vya kale na kuongea vya sasa.
Nti.
Njo tupate hakikisho ya neno. Bale ba mama mbele balikuwa nabo ba mama saa vile shie, si vile ba mama.
Njo basha
Tunakia kuta kama kubale ba mama mbele nako kulikuwa ba mama babaya. Kulikuwa ba mama bachafu sana. Na tutasoma. Muandike kwanza Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 4 mstari wa 16. Maana munaanza kuine na munashuka mutapata habari ya Samson. Gisi mama yake aliweza shawishi bibi ya Samsoni na jamaa yake kusudi baresire Samsoni. Ba mama oye.
Oye.
Bazazi na jamaa ikachonganisha ikaingia kwa ule dada, tutaresire ae ule bwana yako. Na kwa kweli mama akafanya gisi yote, akageuza paka na masauti kwa papa, sheri sheri keba na 5 heures. Samsoni bakamuweza, alijaribu kudanganya kudanganya, mesa ya 5 heures Samsoni bakamuresire. Ba mama oye. Wanaume ni chombo kizaifu ba mama. Samsoni akavunjika, akaregea, akatoa siri. Bibi yangu, sheri wangu, madam,
Oh.
mie tu bakinikata hii nywele bataniresire, nguvu zangu zitaisha. Mama oye.
Oye.
Mama Delila katikati yetu aende soma maandiko na ajikaze kubadilika. Kama Bwana alifikia kubanwa, ilitoka kwa bibi. Tutakuta bibi wa pili ndani ya Biblia, hata tutasoma. Memwende musome ku Mathayo. Mathayo 14 mutaanza kumstari wa kwanza mpaka 12. Tutakuta habari ya Herodia. Bamama angalisho bamama. Na mimi niko nasema musiwaze kama kila mwalingia mu central maana alifanya mabaya. Bamama oye.
Oye.
Kuko bakusingisiwa na atakufa na tangamizwa na tachafuka. Abifiki yake bamama. Garso atatia mimba. Meole dada atakuwa mu wanaume 4 5 6. Me atakuwa matule umoya. Na sa garso nasikia kama tulikuwa na fulani, tulikuwa na fulani, aetu mia anabishia naye. Sana bishia kengia mu centrale ba mama. Na mweko namupa courage ni muzazi kazi ya pale mtoto wangu.
Nti.
Tufanye angalisho. Kama Herodia aliweza fanya maafa ni juu ya mama yake. Mama kamudanganya, akajiadrese kwa mfalme na mfalme akatoa sheria. Mwenye atacheza tu mzuri yote atalomba ndamupatia. Herodia akaonekana alicheza, lakini mama akamwambia ingine ni nutalomba njoo occasion. Ba mama oye, injo occasion mtoto wangu, lomba tu kichwa ya Yohane. Akuwawa kichwa ya Yohane kwenda kusahani. Eske mama yake nole kiana mwenye balitowaka vile alikuwa pale? Ilikuwa shauri ya mama wa binti na binti wake. Lakini tuangalie mafunzo ya leo. Na njia za tushangaza sisi wa mama na nyi batoto yangu muko pale. Heshima inapunguka kulingana na comportement zetu. Mara nyingi.
Mwanamke anategemea mama yake kuliko mamukwe. Wa mama oye!
Oye.
Siri zake zote na mama yake. Japo ule mtoto mwanamke mulimuoa na alifanya ndoa, mama ulishichubula mugongo juu ya kutafuta ile mali yako ole binti. Memo atakuwa adui wako wa kwanza ni ule mwalikazi. Ba mama oye!
Oh, Yesu.
Ba mama, mie mu macho yangu niko hospitali mwatafuta heshima ya mama musal dop, dada anafanya operation sana anesthésie, dada anaanza taya baba Mukamba, baba Mukamba.
Oh.
Aikwake bwanake njo baba Mukamba, make mwanestesi ule sheri wake pembeni njo alijitokeza.
Amena. Woo. Oh, Jésus. Hallelujah.
Mamuko alikuwa pale, s'il vous plaît, mu masikio yake. Lakini ule mama sitamuni katolike kweli, ule mama ni wa imani.
Nti.
Akatuona akatuuliza shauri, nifanye nini hii nyumba ni ya ndoa. Sasa hii maneno nikifikisha kwa garso nitakuwa badada ya leo utasikia unazala mtoto kuna rete tatu, rete tatu mama, au jeshimia hata huyu anatosha rete, huyu anatosha rete. Pale kwa comptable, ewa nyandikie certificat jina fulani fulani fulani, una nyandikie au ngine fulani, nyandikie uko na franka yako. Ule bwana mnyumba analetewa certificat, bale bangine banagabuliwa ma certificat.
Ajabu. Ela.
Ba mama, tuko tunaenda wapi na unaingia mukanisa?
Ajabu. Huruma sana.
Huruma mama, kumbe haiko kuingia ingia mukanisa njo kuifanana, tuko humu bifanana.
Huruma. Ndio. Ndio. Alléluia. Woo. Amen. Gloire à Jésus. Woo.
Ona mwenzetu mwanamke mwenye alionyesha kama mimi ni shujaa ndani ya Biblia.
Amen.
Tunaenda angalia ule mama alikuwa mjane Tabita. Ule Tabita mutaenda kunyumba, mutamtafuta, mtampata.
Ndio.
Mwende ku kitabu cha Mwanzo,
Amen.
mwende kitabu cha Matendo ya Mitume. Hatutasoma mudeko kidogo. Matendo ya Mitume 9:36 43. Mama Tabita alikuwa mama kweli, lakini siwazi hata kama unaweza kuwa na buzuri batoto atakupenda, utakuwa maji.
Hakuna namuna.
Anaweza kuwa iko mama kweli anastahili, lakini kutakuwa tu watamchukia, kutakuwa tu watampagala masemi.
Ndio.
Lakini we Mkristu molishafunzwa kubali. Sasa niliona invitation mwa kanisa nilifurahi na nikajazwa ba mama.
Amena.
Antuka nilijazwa. Mie na Mungu wangu najua sababu gani nilijazwa.
Amen.
Nilijua sababu, nikajua, nikajipatia moyo. Eske ule Yesu mwalitiliwa ku msalaba? Tuchunguze kwanza, aleza sini? Aleza iba? Alezaka, alezaka. Kwa kweli akatiliwa ku msalaba. Na akasema wote mwenye kunifanana atapitika mwa hii nyao. Mama oye!
Oye.
Ukishindwa sana kushere, ukishindwa unajipoteza.
Amena.
Me inabidi kujikaza. Kujiheshimia kwetu haiko kwa kujipamba, haiko matendo mema njo kujiheshimia.
Ndio. Amen.
We mama wa nyumba utapenda ulombe chumvi unakera 2000 francs.
Oh, oh Jésus.
Utapenda ulombe vaze chumvi na ulikera. We mama wa leo njo natabaonesha ile kutojiheshimia yenu. Mama wa leo atapenda afai chakula kwa naangaliana kwa hospitali, anaenda na defa masani mama aetu.
Basi.
Naona vala vaze riche.
Oh, oh.
Ba mama ya leo njo kujizarawisha ile. Bali nyambia nitafute kwa kujiheshimia na kujizarawisha.
Nti.
Uko na batoto kunyumba unapenda kubatuma kusoko. Pahali wewe mama utayarishe kama kakikapo ka kidogo. Kikapo ya chakula inaposha kuwa mwako. Patia mtoto ile ya kidogo, niletee korobo ya mafuta iko secret.
Amena.
Lakini kakoroboi musashe sana
Oh, yes.
Huruma.
Suna jizarawisha mama.
Ndio.
Na sana imwanga unapiga mtu unampigia nini? Unamuonea?
Sana.
Kaingio ba mama.
Oh, Yesu.
Kaingio mama yangu, kaingio. Kaingio haina bei ya ajabu.
Amena.
Me utagandamiza mwenzako kukaingio yake na kesho unampatia majina ya masifa.
Amena. Woo. Haleluya. Amen, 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 amen.
Ba mama ba mama.
Hey. Ah.
Utaona mwingine mama atapenda apingane na jirani.
Ajabu.
Bwana aliuza super, yeye naye mule mwake hana uwezekano. Bwana anauza vazi, yeye anaanza sasa tafuta njama. Hapana ile bulozi wanaimbaka imbaka. Anaanza tafuta njama, ona probleme naye. Atakupa majina, atakuchukia kwa bure, japo ni maisha ya mwako njoo nakutia vile.
Amen. Amen.
Tosheka na maisha kwa mwao mwako.
Ndio.
Kama ni ile zili yako mama, vala.
Ndio, amena mama.
Longe mkanisa.
Oh. Oh. Jésus.
Ba mama ba mama nye ba leo muko na bya mingi vya kujizarawishi.
Eh. Ah. Ajabu.
Somo iko mrefu kiba natupatia muda kidogo.
Oh.
Akose batatuita tena.
Eh.
Njoni bafungulie kitabu ya sheria 20 ya bamama.
Vraiment. Alléluia. Woo. Soin.
Ni bya mingi sana, bina muda kumaliza hapa.
Oh.
Kama kanisa itakuwa na muda itatuita misa ndele tatu ile kitabu ya bamama juu papa aligusia neno moya ya mitife mshakuwa nayo.
Ndi. Amena. Woo. Ndi.
Ulishakuwa na ule wako ule basi ndio kitete. Uanza singizia mwanaume asi atosheke. Mwe ba mama leo mwe. Mwe ba mama mwe.
Amena.
Wewe unashindwa yako na bukorofi yako, unaanza na mpitole mtoto wa mwenzako. Nyi ba mama ya leo. Amone samani ya mama mkwe juu ya nini?
Ajabu, huruma.
Mwalikuzalia bwana ba mama nini?
Oh. Wapi?
Masekre ya munyumba na watu kwenu mwako na kwa valere ya bakubunyumba, bakubunyumba abana valere na mwako biko naogopa mwako.
Ajabu.
Japo bakubunyumba njo benyele nyumba.
Oh Yesu.
Me mama wale wanageuza. Mama wale waligeuza akaona kama hii nyumba ni yangu na bakwetu.
Shafiki.
Eri mama yake anafika, mkubwa yake anafika, mloko yake anafika, pana shemeki.
Oh. Oh Yesu.
Na shemeki akifika, kama maya bugali ilikuwa kumoto shemeki au hata ba mukwe inageuka maya bugali kwa kusukula watoto.
Ya batoto. Ya batoto. Unaisha. Amena. Woo. Haleluya.
Lakini mama yake akifika au wa mtumbu yake nenye kukwe tambiliwa bwana tafuta.
Oh Yesu.
Tafuta bandugu yangu walifika. Mai bale watoto wanaume nao bakuzalikaka.
Amen. Ajabu.
Atukuzala bale watoto wetu juu mtu imera.
Balizaliwaka. Amena.
Minute inaisha wapi?
Nti.
Sawa, tutaendelea kuonana siku ingine ba mama.
Amena.
Antuka niko na vyapata hapa. Ne binanifubalia mtumbu.
Mama kujipresent.
Ile elindwe kwanu na kwangu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amena. Woo!
Amen.
Haleluya.